Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Naam, tupo hapa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi ambapo mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utaenda kuchezwa hapa kesho. Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club watakutana hapa. Lakini kwambie PMTV tupo hapa tukipewa udhamini mkubwa na PMBet ambao nakwambia tuendelee kuwakumbusha kwamba kupitia nyota 149 nyota 23 unayo nafasi kubwa ya kujisajili. Tupo na msaidizi wa meneja uwanja wa dimba la Ali Hassan Mwinyi atueleze mazingira yanaendeleaje, maandalizi yapoje, pengine kesho wamejiandaaje kwa ajili ya kuenda kutangaza mchezo huu mkubwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani pengine labda?
Kwa jina naitwa Maitini Nduka, ni mkazi wa hapa Tabora.
Ni mkazi wa Tabora. Ni msaidizi wa meneja uwanja wa hapa.
Uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, msaidizi wake.
Kesho mnaenda kupokea ugeni mkubwa zaidi. Kwanza kabisa taarifa za Ken Gold kutumia uwanja huu zimetangazwa na nyinyi ndo kama wenyeji. Pengine labda mmejiandaaje mazingira uwanja huu, maandalizi yapoje kama viongozi wa uwanja?
Maandalizi yako vizuri, manake tunaendelea kufyeka uwanja kama mnavyoona, uwanja uko vizuri na wenyewe wamefanyia mazoezi, wameona uwanja uko vizuri na maandalizi mengine ndio tunavyoendelea kutengeneza niko benchi. Mambo mengine yote yako sawa.
Nyinyi kama wenyeji ama kama watunza mazingira na wa uwanja huu mnajisikia fahari kiasi gani timu kama Ken Gold pengine kuchagua uwanja huu kuja kutumia katika mchezo wake huo kama uwanja wake wa nyumbani?
Kwa sisi kwa kweli tumejisikia vizuri kwa maana inakuwa kama ni fursa tumepata kwa hapa Tabora kutumia Ken Gold, kutumia uwanja huu kama wa nyumbani. Na sisi wenyewe kwa kulingana na mapato tutapata na wenyewe watapata, lakini ni fursa nyingine mara ya pili tena kuja kumuona Simba hapa. Ni jambo ambalo tumefurahi sana Tabora.
Umesikia fahari kumuona Simba akija kucheza mchezo uwanja huu?
Tunafurahi sana tena mno. Sana.
Wewe umefurahi kumuona Simba anakuja?
Sana. Nimefurahi sana.
Kati ya Simba na Yanga, nyinyi kama watunza mazingira uwanja huu, kama wenyeji wa uwanja huu, timu gani ambayo pengine labda inawapaga wakati mgumu sana ikija kutumia uwanja huu?
Sana sana huwa naona kama timu zote tu huwa zinatupa ugumu kidogo, lakini asilimia kubwa hawa ndio wanatuletea ugumu kidogo Simba.
Simba. Ugumu wao mara nyingi unatokea wapi?
Yaani wenyewe wanataka tu kujionyesha wenyewe wanajua kila kitu na nini. Sasa wanakuwa wanatumia fursa ambayo hata yani haiwezekani kuwa kama sasa hivi unavyoona. Wameshaingia uwanjani wanakuambia tutoke, na hapa tumeambia tunamalizia kazi hapa ndio tutoke. Sasa wanakuwa kama wanatuforce vitu vingine ambavyo haviko ndani ya uwezo wa hapo kama wa mpira.
Ila Young Africa wakijaga huko.
Yanga kwa kweli kusema ukweli wale wanasikiliza sana, hawana shida.
Tunaona nyasi ziko vizuri kweli kweli, mmejitahidi sana, hongereni sana kwa hilo. Mnatoa rai gani sasa kwa timu ambazo zinakuja kutumia uwanja huu? Maana kumekuwa na malalamiko mengi sana viwanja mbalimbali, uharibifu wa nyasi.
Shida ni kwamba huu uwanja vigezo vyake hauna msingi wa pembeni. Kwa maana mvua ikinyesha au kiangazi kama hiki, tusipopata maji ya kumwagilizia uwanjani humu, uwanja unakauka. Kwa hiyo hapa ndio huwa tunaendelea kujitahidi kupata maji, tunamwagia mwagia, na ndio maana paka hata sasa hivi kijani inaonekana, hata hivi sasa hivi inaonekana kama kuna kaki. Kwa kuwa tayari tumemaliza kufyeka leo hii, nimemaliza asubuhi kufyeka. Kwa hiyo ndio inaonekana hii kaki. Lakini tunavyokuja kuanzia kwenye ligi itakapoanza msimu ujao, uwanja utakuwa hauna shida.
Usumbufu wa imani potofu umekuwa ukiwasumbua watu wengi sana katika viwanja mbalimbali. Nyinyi kwani mshakutana na vitu kama hivyo pengine mambo ya imani potofu ile wanasema mambo ya ushirikina na vitu kama hivyo?
Ushirikina kwa kweli sio siri. Naona kama timu zote wanafanya ushirikina. Maana kama hata hivi tunavyosema kama saizi hao wote walioingia hapo hamna chochote wanachokifanya zaidi ya kuweka zindiko la uwanja ili kesho wapate matokeo mazuri. Hata vile wenyewe wako nafasi nzuri, lakini lazima wafanye tu chochote kinachowezekana ili kuonyesha kuweka zindiko na nini, ndio wanacho. Sisi tuseme timu zote sasa hivi hamna timu ambayo haishughuliki kuhusu kuweka maandalizi ya kuzungukia uwanja na kuweka kama kinga kidogo.
Sawa bwana, mimi nafurahi kuongea na wewe na kujua mengi zaidi ya uwanja huu.
Sawa. Asante, nashukuru. Mimi tunashukuru kwa kuwa tayari hapa tuko na viongozi na yeye mwenyewe manager kama muda si mrefu atakuja hapa, lakini majukumu makubwa tulikuwa tunatekeleza ni haya, kama hivi tumemaliza kufyeka technical bench ile hapo limetengenezwa tayari, kwa hiyo na mambo mengine madogo madogo, usafi wa vyoo vyumbani mle pako vizuri.
Shukrani bwana meneja.
Haya, asante sana, nashukuru.